Nilibaini tarehe 13 mwezi wa 7 siku ya Jumamosi majira ya saa 7 kasoro usiku. Nilimshtukia mume wangu akitoka sebleni na kuingia chumbani aliyakuwa kama alivyozaliwa. Alivyofika kitandani nikamuuliza, umetoka wapi? Akaniambia nimetoka hapo. Wapi? Nimetoka hapo kujisaidia kwenye kidude hicho. Kidude gani? Akaniambia nimetoka nje. Nikamuuliza umetoka nje? Eh, nje, eh, nje. Eh, hivyo hivyo ulivyo. Eh. Nikamuuliza hivi unajisikia unachoongea, umechanganyikiwa, umezeeka au we mchawi? Akaniambia sasa ningekuwa mchawi ungeniona. Nikamwambia huwezi kujua ya Mungu mengi, huenda leo Mwenyezi Mungu amenithibitishia. Hapo kwa mke wangu, wewe ndio unashtukia leo? Mbona mimi mara nyingi tu natokaga? Nikamwambia hivyo hivyo, hivyo hivyo ulivyo. Ndio natoka nje kabisa, ndio natoka nje kabisa. Nikamwambia sasa kama unatoka hivyo, kwa mfano mtu wa chumba cha pili anatoka na yeye nje, anakukuta kwa staili hiyo, unafanyaje? Akaniambia hamna mtu ananiona muda huo, watu wote wanakuwa wamelala, yani amini ninachokuambia. Nikamwambia haya, wewe utamwambia, utajuaje mtu sengine kashikwa na tumbo anatoka. Alafu chumba baba nyumba chumba cha pili hiki huyu baba anachelewaga kurudi. Anarudi sasa anakukuta wewe na wewe ndo unatoka nje ukiwa hali kama hiyo, unafanyaje? Amini kabisa mke wangu, hamna kitu kama hicho, yani hamna mtu anayoniona. Nikamwambia na nyumba za pili huko hamna anayeniona, mimi ndo nakwambia muda wote wamelala. Nikamwambia hivi, unakumbuka kuna siku ulienda kujisaidia sehemu pembezoni mwa nyumba ya pili kule na kuna mtu akakuona, yule mama mwenyewe alikuona, ulijua kama atakuona? Akaniambia nilijua sana kama ataniona. Tena yule mama siku ile nilimind sana yule. Anaanza kusema sema kule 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 kwake. Nikamwambia hivi, wewe kule kwako mbona tunadhalilishana? Alafu unavotoka bila nguo hapo sebleni kuna mtoto amelala. Ina maana huyo mtoto akikuona wewe utajisikiaje? Ah, huyo hawezi kuniona. Anakuwa amelala. Nikamwambia kwa mfano angekuwa mtoto wako yupo hapo, ungeweza kutoka kama hivyo ulivyo? Kwa emergency unatoka, tatizo nini mke wangu? Mimi sasa hivi nachoka sana na vikao vya kazini na shughuli shughuli, unakuta siku nyingine nani, kuna siku moja bado nusu mkojo nijikojolee. Kwa hiyo nabanoga sana, natafuta nguo sioni. Hali ya kuwa kitandani kuna shuka, kuna taulo na pembeni yake kuna kiti ambacho huaga anaekaga pensi yake. Nikamwambia basi mimi tabia hii siipendi, inaomba iwe mwanzo na mwisho leo. Huko kutoka kwako nje kweli nishakushuhudia mara nyingi tu unatoka, lakini sasa nikawa nakutafakari kwa nini unatokaga bila nguo? Kwa hiyo naomba iwe mwanzo na mwisho leo, ukitoka toka na nguo zako ukiwa umevaa. Akanambia sawa basi, naomba yaishi, naona unanifikiria mbali sana mke wangu. Kaambia mimi sikufikirii vibaya, ila tu nimekwambia tu onyo usirudie tena. Akanambia sawa. Basi tarehe 14 sasa, ambayo siku ya Jumapili, Jumamosi alitoka bila nguo. Jumapili asubuhi mimi nadamka zangu alfajiri ile niende kutia uzu ili niswali. Nafika sebleni kamkuta mtoto wangu, yani shuka limefunika kwa upande kidogo hivi, anaonekana huku juu kama nguo imefanyaje, imevulika. Ikabidi mimi nifunue mtoto nguo ile shuka. Nilivyomfunua ile shuka nikakuta kweli shuka nini nguo alikuwa amevaa jeans na boxer ziko chini ya makalio. Nikamuuliza, mwanangu, kwa nini umevua hizo nguo? Akaniambiaje, oh, mimi suruali ilikuwa inanibana. Nikamwambia haya, toa hiyo suruali inakubana. Na hiyo boxer kwa nini umevua? Akaniambia oh, nilikuwa najikuna huku mbele. Nikamwambia huwezi kujikuna juu ya nguo. Akaniambia viswa, hii boxer inanibana. Nikamwambia hizo boxer nimekununulia tu juzi. Imeanza lini kukubana? Nikamwambia mimi natoka naenda zangu kutia uzu, nikirudi naomba utaniambia. Sasa sijaendelea kumhoji sana huyu mtoto kwa sababu yule mtuhumiwa sipo mle ndani, asingeweza kusema. Basi mimi nikatoka zangu nje nikatia uzu, nikarudi nikafanya ibada yangu, nikamaliza, nikatoa nguo zangu, nikaanza kufua pale pale sebuleni nipo. Mtuhumiwa akatoka akaniuliza, naomba socks. Nikanyanyuka nikampa socks, lakini sikumuongelesha kitu chochote. Na wakati mimi natoka kule ndani nilipokutana naye sebuleni, kama alionyesha hali fulani vile amshtuka, akaniuliza unatoka nje? Kwa kweli sikumjibu kitu chochote. Nilinyamaza zangu kimya. Alipokuja tena mara ya pili, naomba socks, nikaenda nikamtafutia socks nikampa. Akaja tena akatoka tena. Alivyoona mimi niko busy simsemeshi na huyu mtoto nimestop kumuuliza. Akatoka tena. Na nani ili jiko hili, kwa sababu ile jiko la gesi ilikuwa kidude kile kinawaka upande. Nikamwambia hivi, akaambia hivi kidude cha jiko kinawaka upande, basi chukua labda kinani kipini utoboe toboe haya matunda atakuwa ameziba, itawaka vizuri. Mimi sikumsemesha kitu chochote. Akajiandaa zake akaondoka zake kazini. Baada ya kuondoka kazini, mimi sasa nikawa na kazi ya kucheza na huyu mtoto. Saa zote namtuma, akija naambia hivi, naomba niambie ukweli mwanangu, je, baba hakufanyia tukio lolote? Mara kwanza mtoto akawa anaogopa hajaniambia. Akaniambia hapana mama, sijawahi kumuona kwenye neti. Nikamwambia mwanangu, unakumbuka mimi kila wiki nasema na wewe kwamba rafiki nyumbani ni nani?
Mama, na shule mwalimu. Naomba uniambie ukweli mtoto wangu, mimi sikufanya kitu chochote. Akaniambia kweli mama, haijawahi. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikaendelea kumhoji yule mtoto mpaka jioni. Ilipofika jioni nikamwambia hivi kusanya, kwa sababu mpaka jioni mtoto hajanipa taarifa ya ukweli. Ikabidi nitaka nimchukue nikampeleke kwa rafiki yangu ili rafiki yangu naye anisaidie kunioji, na kwa mazingira yale ya asubuhi sijataka tena yule mtoto alale pale. Basi kabla sijampeleka kule kwa rafiki yangu nikamwambia vipakia nguo zako za shule na vitabu na nguo za nyumbani. Akaniambia mama tunaenda wapi? Nikamwambia wewe twende, si umekataa mimi kuniambia ukweli. Twende basi huko kwa utaenda kusema ukweli. Akaniambia basi mama ngoja nikwambie kweli. Nikamwambia haya sawa, niambie. Akaniambia lakini mama mimi naogopa, nikikwambia kweli wewe utaondoka, utamwacha mtoto kwa baba. Nikamwambia hapana mwanangu, siwezi kumwacha mtoto kwa baba. So unaona na mimi jinsi ninavyopambana, umeona nimeanza sokoni mapema kabisa na mtoto bado mdogo. Kwa sababu gani? Kwa ajili yenu. Mimi nakupendeni watoto wangu. Kwa hiyo naomba tu uniambie ukweli, mimi sikufanyi kitu chochote. Ndipo hapo mtoto alipokiri kweli baba mimi amenifanyia hilo jambo. Nikamwambia he, toka lini? Akaniambia mara nyingi. Akaniambia kwanza, akanificha, akaniambia mara moja. Nikamwambia hapana, mbona mara nyingi huaga namuona anatoka huku bila nguo. Akaniambia kweli mama, akawa anakujaga mara nyingi. Basi kutoka pale mimi nikampigia yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nataka nimpeleke mtoto kwake. Tukakutana Magenge, tulipotoka Magenge pale yule rafiki yangu akasema mimi natangulia moja kwa moja polisi, wewe njoo polisi kituo kikubwa. Sawa, tukatoka pale mpaka kituo kikubwa cha polisi. Kufika pale tukaelezea tukio jinsi lilivyo, tukapewa PF3, tukaenda zetu nguvu kazi. Kufika nguvu kazi, daktari kweli akathibitisha kwamba hilo tukio kweli limefanyika. Akaniambia mama naandika. Nikamwambia andika kwamba usije baadaye ukabadilika. Nikamwambia siwezi kubadilika, nibadilike ili iweje? Kitendo ambacho nimefanyiwa mimi hizi nije kubadilika kama mzazi, nafsi inaniuma, wewe andika. Majibu uliopatikana nayo ndio hayo, wewe andike. Basi yule daktari kweli akaandika yale majibu. Tukatoka hapo nikiwa na kaka zangu na baba wa nani shemeji yangu upande wa baba wa huyu mtoto. Tukafika hadi polisi. Kufika polisi pale tukataka kuandikiwa rabii ili mtuhumiwa akamatwe siku ya Jumatatu. Wakati tuko pale kituoni, mtuhumiwa akapiga simu kwamba mko wapi? Nikamwambia hivi, mtoto ananisumbua sana, nimepiga huko kwa ustadhati asomewe dua ili turudi nyumbani. Kwa ustadhati maeneo gani? Nikamwambia tulishamalizana naye ustadhati, sasa hivi tunakuja. Upo na hiki ambaye mwanangu kwa jina la Kiislamu namtaga Ikram. Nikamwambia yeye nipo naye. Kwa hiyo sasa nataka nimwache wapi? Nipo naye. Akaniambia sawa, akakata simu. Nikamwambia yule polisi bwana yupo nyumbani. Akasema basi twendeni. Kwa hiyo tukatoka pale na mapolisi, nikamwambia mapolisi nyinyi pakini gari lenu Magenge. Tukifika nguvu kazi, endapo mtuhumiwa atakuja nguvu kazi kwa mahitaji, akituona anaweza akatukimbia. Sawa. Kwa hiyo tukamwacha pale Magenge, mapolisi wakatuacha Magenge, sisi tukaongozana mpaka nyumbani. Kufika nyumbani kweli nikamkuta mwenyewe anaangalia TV, nikamkabidhi huyu mtoto wake. Nikamwambia nishike mara moja niende chooni. Akamshika. Nilipofika mimi nilifika chooni kweli nikamwambia hapa polisi kwamba yupo. Natoka chooni na hawa kaka zangu na yule shemeji yangu wakawa wamefika wakamkamata. Walipomkamata tukampeleka hadi polisi. Polisi pale nikaweka tena maelezo tayari mtuhumiwa akaingizwa ndani. Kwa kweli mwanzoni hakuwa na shida yoyote, lakini katikati ikatokea mtoto wangu alipokuja kupata hitilafu ya mkono, yule baba ndo alipoanzaga visa vya mtoto, hakunipa ushirikiano wowote kwa huduma za mtoto jinsi alivyopata matatizo. Akaja kuniambia kwamba mimi siwezi kaenda kwa mbele sana nikusaidie kwa sana kwa sababu mtoto ana baba yake. Lakini nikamwambia si ulinikuta naye? Lazima mtoto amevunjika hadi sasa hivi bado hajapona vizuri.
Alikuwa amekuja usiku, ameingia kwenye neti, amenishikia kisu, alinaita pale maliza akaenda ndani.
Tarehe 14, 13, 14 mimi napigwa simu na mama yangu mkubwa. Mama mkubwa akapiga simu na bwana mdogo yupo Dodoma askari magereza. Bana ndugu nenda dada kule ana nani ana tatizo. Ame tatizo gani? Mama asema basi njoo kwanza nikwambie huko nyumbani. Mimi shule yangu jua anachimba visima vya maji. Sema huu ngoja mimi niende kwa mama. Mama sema dada yako yupo hospitalini. Hospitalini haya. Tatizo gani? Asema mtoto wake kaingiliwa na mwanaume wake. Kwa mwanaume wake sawa. Ngoja nifanyaje? Ngoja niende. Nifika kule nakuta dada kweli na mwanangu ya kitu anamwona analia. Ambaye dada usilie. Dada mimi kakako nimefika usilie. Bwana tuweze kumaliza. Kile kule kwa yule nesi mimi sijaingia. Kaingia mwenyewe. Wana hao wanafika pale nakuta wao toka tayari. Mamangu ni msomi. Bwana kasoma ile nini?
Ile katasi ile. Kaonekana katasi ile huyu mtoto kweli kafanywa vitu hivyo. Si mnaelewa? Kasema ambia sasa tunaenda wapi? Twende kwa chapishe kwanza hii moja. Kopi nayo, kopi achukue polisi. Umeona? Maka polisi. Mara kuna shemeji yangu ni mwanajeshi. Umeona? Tunakuwa pambana bega kwa bega mpaka kule. Lakini shemeji kwa yupo lakini achukue kama hatua sana, jua lazima atende nao kwa akili ajua. Afika kule anasema basi kama vipi twende sehemu yenye tukio. Unaona? Tumeenda mpaka kwenye tukio. Kipindi hiki ile fake ile tumempa yeye askari. Ile nani ile alikuwa naye dada. Wanaambia twende mpaka kwa sema tukio. Sema tukio bidi muite mjumbe. Mjumbe bidi aje. Mjumbe aje akasema mimi swali ile sijui tatizo hilo. Lakini sasa basi mjumbe bidi usikie maelezo ya huyu mtoto. Huyo mtoto wewe unalala wapi? Unalala hapa. Kisu baba nani umefanya nini? Baba mimi anifanyia hapa, anachukua kisu pale mezani. Afanya pale mezani sawa. Sasa hapa afanyaje? Hapa inabidi turudi tena wapi? Polisi. Bila kuna polisi. Pale kaja shemeji yake huyu. Alikuwa naomba ile karatasi ya huyu bwana toka kwa daktari. Yule polisi akasema hivi, kwa nini wewe unataka kuchukua hiyo? Hebu lete na hiyo. Kaichukua. Yule polisi akasema, wewe dada, tutakuwa bega kwa bega mimi na wewe. Ukipoteza maelezo na kutuma ndani. Unaona? Na mimi nimwambia dadangu, hatujui ni mapenzi, ni wanawake walimwengu vipofu. Kesho kutwa mwanaume katoka asema kesi hii tumalize ni imani ni ya nini? Sisi familia tunakutenga. Unaona? Sisi tunahangaika kazi zetu tunaziacha kwa ajili yenu. Akasema hapana. Hiyo askari kwa kitu hiki kimoja. Yule askari, kuna askari mwingine rafiki yangu wa karibu, akawa anaenda baadaye anarudi anaogopa. Unaona? Baadaye tena nimpiga nesi, kaja maka hapa nesi mwingine. Kaja akasema hii hapa hii swali si swali gumu sana, inabidi tuwe pamoja nayo. Hii nesi kwa asubuhi usiku alikuwa alichema si mchezo. Afika asubuhi nesi afanyaje? Kakaa pembeni. Kaogopa. Unaona? Mwambie dada sikia, wewe sio chukua vile. Twende kwa hospitalini. Fika hospitalini, tembea kwa nesi, yule nesi asema tuko pale sasa twende usawa wa jamii. Usawa wa jamii anasemaje? Anasema hivi, ndio huyu mtoto kweli kaonekana kweli kafanyiwa vitu hivi. Je, kama inaonekana yule hajakuta kwa tukio. Je, kama inawezekana kafanyiwa na mtu mwingine? Kuna mtoto alikuja hapa alishindwa kutembea. Wewe atembea. Huyu dada ndio maana kakana makila. Unajua hapa kuna kitu kinachezeka hapa. Si mnaelewa jamani? Unaona sasa kuna kitu kinachezeka. Ambia sawa dada, sasa tunafanyaje? Ambia mimi nimwambia hivi, ni daktari, ni usawa wa jamii. Kumbuka wazi, daktari ni Mungu wa pili.
KM Online TV.